Bwana, kwenye mchezo wa siku hii ya leo kati ya Jwaneng Galaxy na Simba Sport Club ya Tanzania ambao umemalizika huko Botswana. Yes, Simba wameweza kuonesha kipaji, wameweza kuonesha kiwango cha juu zaidi. Ile overall performance imekuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na Simba ambayo ilikuwa ni unga zaidi kwenye mechi kadhaa za hapa nyumbani Tanzania ambapo waliweza kupoteza, ni tofauti na Simba hii ambapo leo hii imeweza kuonekana. Yes, baadhi ya wachezaji wameonyesha performance ya hali ya juu zaidi ukiwatizama kina Saido leo walikuwa ni wachezaji ambao wana nguvu. Kibu kama kawaida ameonyesha namna gani ana uwezo wa kucheza. Hata kocha yoyote akija lazima aangalie namna gani anaweza kumpa nguvu, lakini eneo la kiungo Saido, eneo la kiungo Sadio Kanouté, lakini pia Fabrice Ngoma wameweza kucheza mpira mzuri zaidi. Bwana, mchambuzi wa soka Edo Kumwembe ameweza kuandika na kusikitishwa na kipaji ambacho amekuwa akikionyesha mchezaji Willy Essomba Onana kila mara anapokuwa anapewa nafasi. Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake ameweza kuandika, tuliomba ushauri kutoka kwa Samuel Eto'o, ni rafiki yetu, akatuambia Onana ni mali, chukua tena, chukua haraka, Ahmed popote ataisikia tu. Hii kauli iliwahi kusemwa na msemaji wa klabu ya Simba Sport Clubs, ameweza kunukuu kutokana na hichi ambacho kimeweza kuonekana siku hii ya leo. Comment ni nyingi sana kwenye hii Kama story, anasema yani huyu Onana ndo anacheza kama kala kipolo, hamna kitu. Anasema asipite Mbagala. Anasema huyu anasema hebu tupooze kwa kidogo, kazi ya kunyang'anyana Onana na wazungu haikuwa nyepesi. Anasema tena waligombania na timu za Ulaya. Anasema ndio maana hatutaki akanyage Mbagala. Unaona bana, yes, ndio maana hatutaki akanyage Mbagala. Anasema Simba wanaonana lakini hawaonani. Unaona, anasema umepigaje hapo? Ase anatukaba tu. Anasema huyu hafai hata kucheza Ndondo Cup. Anasema ila mtani hili kundi likimshinda atajilaumu sana, wepesi mno hawa. Anasema sema Ali kuna siku atapasuka. Shida Eto'o alizungumza Kifaransa, nadhani Ahmed hakumuelewa hapa. Eto'o ndio hataiona pepo kwa kuingiza mkenge makolo. Anasema bro, wewe ni kama sio professional tu, unaonekana ni mchambuzi ambaye bado yuko field, yani mpira hata hujaisha ushaanza kumla mtu. Acheni kuwa mnalaumu wachezaji, ndio nyinyi mnasababisha wachezaji washuke viwango katika mchezo wa mpira au michezo mingine. Kujiamini ni kitu muhimu sana. Acheni wachezaji wacheze mpira jamani. Kama haujalizishwa na kiwango chake basi kamchukue yule mtoto wa Shaffih Dauda aje acheze nafasi yake. Mwisho yote wewe ni Okay, sawa, hilo ni poa. Anasema Ahmed siku hizi mnafiki kichizi, anasifia mpaka anapitiliza. Anasema mara tumewapiga bao wazungu walikuwa wanamtaka. Anasema au tulibadilishiwa mzigo wetu pale Kago. Anasema wakasomba ya somba. Mr. Mwanya alikuwa akisema wengine wakiwa wanasajili wao wanasomba ya somba, mkajua comedy. Anasema jamani, hata mpira hujaisha mshaanza kumkosoa, au mnamtaka Chama simseme tu, au mnamuogopa kocha mpya. Anasema Ahmed anatupiga sana kamba ise. Anasema haiwezekani MVP na mfungaji bora Holanda last season awe mbovu hivi. Simba tunatafuta mchawi tu, ila timu yote imechoka sana. Hata majirani akitupa akina Zuzu itakuwa hivi hivi tu. Huyu anasema kweli huku ni kuputula. Hili ni kaptula lililochakaa. Yes, hizo ni comment za watu ambazo wana comment, wanachangia kile ambacho Edo Kumwembe ameweza kusema. Anasema Onana mchezaji mzuri, muda utaongea. Edo kutokuwa sawa kwa kipindi fulani, hakuna mchezaji asiyepitia. Anasema ndio hicho tu ulichokiona dakika zote 45. Yes, anasema anacheza poa sana we jamaa kweli haters. Anasema so kuisikia yani hata okay. Comment ya Jaka poa sana. Anasema wanaume zako wanacheza jioni, wasifie chana Simba. Yes, hizo ni comment bana. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa. Hii ni Mashwishi TV.